Umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Kilifi kutunza mazingira huku uharibifu mkubwa kupitia plastiki ukishuhudiwa nchini kulingana na wahifadhi wa mazingira. Kwa mujibu wa wanasayansi, kuna mamilioni ya viumbe vya majini wanaoishi na kupatikana kwenye vyanzo mbalimbali vya maji kama mito, maziwa na hata bahari, ambao kwa sasa wanaathirika kutokana na uchafuzi wa mazingira. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Kilifi inatazamia kuwaelimisha wakazi kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira yao.
The interview, then I came back and received written results. That was the same question all lecturers were giving us. I send this to you. Huh? Of you?
Piga makelele hapa, mdili nao ni afisa mkuu.
Wito wangu kwa wakazi wa Kilifi ni kwamba wachukue hatua, ama wakazi wa Kilifi na wakazi wa Kenya wachukue hatua iliyoko mikononi mwao ya kuhakikisha kwamba tunapunguza uchafuzi wa mazingira. Plastiki ziko ndani ya mazingira yetu zinaharibu processes za kiekolojia zinazofanya mazingira yawe thabiti.
There is a need for civic education for almost so many in so many levels. So kwa upande ya Department ya Environment tutashirikiana na wao kwa sababu civic education is basic needs education ambao inakata across kwa jamii yote. Ni component ambayo iko wazi.
Plastic ni taka, ni mali. Tuweze kuanza miradi ambayo itachukua hii plastiki ili vijana au vikundi vya kina mama visaidie ili wauze hizi plastiki kwa makampuni ambayo wanataka kununua plastiki kutengeneza pia vifaa ambavyo vya plastiki vinatumika ulimwengu mzima.